Michezo hii ni namba 10 ya TVA. Karibu kwa mara nyingine kama unajiunga nasi, na yapo mengi mazuri ambayo tunaendelea kuyazungumza kwa ajili yako, na hapa tunatazama adhabu ambazo zimetolewa jana na kamati ambayo inahusiana na mashindano yaliyopo kwenye ama chini ya TFF, ambao ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Jana tuliona ukurasa wa kutosha kabisa kuhusiana na adhabu ambazo zipo. Jonathan Sowah kutoka klabu ya Simba akifungiwa mechi 5, lakini vile vile Alassane Kante kutoka Simba naye akihusika kwenye kufungiwa mechi 5, waamuzi pia wakihusishwa kwenye hayo, na Khalid Aucho wa Singida Black Stars kwenye mchezo wao dhidi ya Tabora kwa TRA ambayo hivi sasa ni TRA, naye ameguswa kwenye hilo. Ni wazi ni kwamba mpira wetu kwenye yale ambayo alikuwa anazungumzwa msimu uliopita, mpira umeshinda Bwana Wilson Oruma baada ya vikao vingi sana msimu uliopita, baadaye hitimisho likawa sasa mpira umeshinda. Tunaenda kwenye mpira ambao sio wa busara, tunaenda kwenye mpira wa kutazama matokeo na si kubabaishwa nje ya uwanja. Tuamini kwenye hilo, mpira wetu umeshinda hadi hapa tulipofika. Ulishinda mwaka jana mpira.
Ya, wanasema dalili ni nzuri, nyota njema inaonekana asubuhi.
Dalili ni nzuri.
Ziti. Ya, dalili ni nzuri. Wenye mamlaka za soka wameanza vizuri, wameanza kwenye njia ambayo ilikuwa ni kilio cha wadau kwamba mwisho wa siku ambao wanasimamia mpira kwa niaba yetu, kwa sababu kuna miongozo na kanuni ambazo zinaongoza ligi, basi ikifika hatua hizo kanuni ziweze kutumika, kwa sababu mwisho wa siku hizi ni kanuni ambazo vilabu vyenyewe vimekubaliana. Umeelewa?
Ndio.
Sasa ikishafika wakati nasema bana, kwa sababu hawa ni Simba na wana makelele sana, tuache kanuni tutumie busara, si ndio? Au hawa ni Yanga kwa sababu wana kelele sana, tuache kanuni tutumie. Hiyo ndio ilikuwa inaleta shida.
Busara.
Kwa hiyo kwa sasa sofa walichoonyesha bodi wameonyesha wamekata kiu ya wadau wa soka, si unaelewa? Sasa labda swali litaendelea kubaki, kwa mfano kwenye adhabu hizi ambazo kwa mfano Simba imepata pigo kubwa sana kwenye hizi adhabu, sio? Kwa maana wachezaji wawili ambao watakosa mechi 5 na wamepigwa faini ya milioni milioni, si ndio?
Milioni 1.
Sasa labda ni wakati mzuri pia na sisi kuweza kujadili kwamba situation kama hii inaiacha wapi club, si ndio? Yaani mchezaji ameenda kufanya tukio la makusudi, si ndio?
Ndio.
Yaani akijua kwamba tukio hili kama sijapata kadi nyekundu ya moja kwa moja kiwanjani, kuna adhabu ambayo nitaenda kupata kwenye kamati ya kukosa michezo 5, si ndio?
Nakuelewa.
Inaiacha wapi klabu ya Simba? Kwa sababu mchezaji kama huyu, kwa mfano Sowah au Kante, ikifika hatua labda klabu imeshindwa kufanya wajibu wake, let's say haijamlipa mshahara mchezaji kwa miezi labda miwili au mitatu. Unajua ikifika miezi mitatu mchezaji ana faida ya kutumia ile just cause, kuvunja mkataba kwa just cause, ile ambayo imewekwa kwenye sheria za FIFA.
Yeah.
Mchezaji amekaa hajalipwa mshahara miezi mitatu.
Mitatu.
Huyu mchezaji anaweza akaterminate mkataba yeye peke yake, si ndio? Sasa mchezaji amekwenda kuchukua kadi nyekundu ya makusudi au amekwenda kufanya kitendo ambacho of course kwa bahati nzuri kwake uwanjani mwamuzi hajaona, si ndio? Lakini kamati kwa sababu ipo, kamati imekwenda kumpunish mchezaji, atakosa mechi 5, si ndio? Na faini ya milioni 2. Hii inaiacha wapi klabu?
Nakuelewa.
Labda na vilabu vyenyewe sasa vianze kuadapt kanuni tofauti tofauti za kwao za ndani. Kwa maana ikisha kuwa umechukua kadi nyekundu ya kizembe, si ndio? Twende pale kwenye mshahara,
Tukaguse pale.
Tukapaguse pale.
Hiyo inakuwa imekaa vizuri hiyo.
Ndio, twende kwenye mshahara pale. Twende tukapaguse pale. Kama ulikuwa unachukua labda milioni 20 labda, si ndio? Utakosa mechi 5. Tupige mahesabu kila mechi labda ni kiasi gani. Na, yani nawaza tu kwenye mazingira hayo.
Sawa, kwenye hayo mazingira ambayo nayazungumza, nijaribu kurudi kwa mchezaji ambaye alikuja na jina kubwa sana akiwa Singida Black Stars kwenda Simba. Tayari upepo umeanza sio mzuri akiwa Simba tangu aingie bwana Abissai. Ana mechi 5 mbele pia atakosekana huyu bwana. Unamwona msimu huu licha ya hizi changamoto alizoanza nazo bado inamweka kwenye nafasi ya kumaliza ligi akiwa top scorer. Kwa mfano tukiutumia msimu uliopita ameingia katikati ya ligi na akapambana na waliokuwepo wanafunga magoli. Kwa hiyo hizi mechi kukosa sio shida kwake ama zinampunguzia moto?
Kwa kiwango alichokuwa nacho yeye, michezo mitano inaweza isimzuie.
Si shida kwa Jonathan Sowah.
Amefunga magoli matatu, kawafunga JKT, kawafunga Namungo, akawafunga kuna goli aliwafunga hapa Meja Isamuhyo, timu ilitoa boko hivi, akawahi pasi afu akafunga. Ilikuwa mechi ya ambayo Morris Abraham Mbeya City.
Mbeya City. Yeah.
Mbeya City.
Yes, mechi tatu zikawafungia Simba magoli akiwa hajavukisha michezo mitano yeye kama yeye. Kwa hiyo alikuwa kwenye form nzuri ya kufunga, wastani wa goli moja kwenye kila mechi. Lakini kuna muda inatokea mchezaji unakaa mechi tano hujafunga. Japo zingekuwepo zile zingekuwa muhimu kwa sababu hatujui zingemsaidiaje kwenye kufunga. Lakini kwa sababu inaweza katokea kwa mechi tano usifunge, ni sawa na zile za adhabu. Yaani hii ni kumaanisha wakati yeye anakuwa anatumikia adhabu, kuna washambuliaji watakuwa wanacheza na wanaweza wasifunge vile vile. Au wapo ambao watafunga kipindi hiki hayupo, afu akirudi hao wengine wanaweza wasifunge. Wakawa wanafunga wanapumzika, yeye akanafunga kufidia.
Sasa hapo maana yake unazungumzia yeye vis-a-vis ubora wa convert nafasi yao kwenye ligi.
Yes, kwa wachezaji wengine.
Kwamba Jonathan Sowah anaweza asicheze mechi 5 hizi, lakini hadi anakuja kurudi hizo mechi 5 anamkuta Dube ana goli zile zile.
Asisikie maumivu.
Ah bwana, haiwezekani. Dube wa msimu huu wa moto baba.
Mbona umemtolea mfano Dube?
Ah, si ndo mfano ulio hai. Sasa ale engineer kuitolea mfano Simba, si ndo mfano ulikuwa hai kipindi kile? Yaani hapa sasa tunaishi kilicho cha hai. Mfano hai wa striker ambaye anasumbua kwenye kufunga ni Dube. Sasa nimtolee Yanga nani wakati Dube yuko karibu hapa?
Sawa. Kwa hiyo itategemea, anaweza akakosa mtu mechi tano afu akarudi akafunga akafidia michezo aliyokosa. Au tuchukue mfano yeye mwenyewe msimu uliopita kaingia dirisha dogo, sio hivyo? Skeli ya miezi 6, michezo 15, kafunga goli 13. Kwa msimu ule angekosa mechi tano, kwenye 13 unatoa 2 na mechi 2 ambazo unatoa 3 na mechi 2 ambazo hajafunga. Kwa angekuwa na magoli 10. Si umeelewa? Lakini kwenye msimu huu ameanza na Simba, kafunga magoli 3. Kuna mechi 2 hapa nadhani hajafunga. Kwa hiyo ukiongeza 3 ni sawa na hizo adhabu ambazo anatumikia. Kwa hiyo na uzuri wa kuwa top scorer, wakati mwingine sio magoli lazima yawe 20. Unaweza kuwa na magoli 11, wenzako wana 10, 8 8 wengi, 6 6 1 1, wewe ukawa top scorer kwa magoli 11. Japo kwenye ligi yetu ni muda mrefu haijatokea. Standard sasa hivi uwe top scorer lazima ufunge magoli 17 kuendelea. George Mpole, Mayele na Ntibazonkiza, Stefan Aziz aligonga 21. Umeelewa? Janchaza huwa huyu hapa. Kafunga goli 15 nadhani. Kwa hiyo standard ndio hiyo. Kwa hiyo kwenye magoli yake matatu ana 14, mechi 14. Kwa hiyo Sowah atahitaji kuwa na performance ya kufunga walau goli moja kwenye kila mechi baada ya kutoka kwenye adhabu. Sasa interesting part ni hii. Anaweza akatoka kwenye adhabu asikugarantii kuwepo mpaka msimu unavyoisha. Akafanya tukio lingine, mechi tano nyingine zikamhusu.
Kwa Sowah inawezekana hilo.
Possible. Labda kama atajifunza kwa hiki kilichotokea. Kwa sababu Sowah hahitaji awe kwenye movement ya mpira ndo afanye kosa. Mpira unaweza kuwa kule, yeye mnamuona huko yuko salama, kampiga mtu kiwiko.
Akafanya tukio.
Refa hajamuona, mechi imeisha, akafunga, hajafunga, inafuata taarifa inakuja, tulimuona mechi tano. Umeelewa? Au kadi nyekundu, tunaelewa. Kwa Kwa hiyo ni mapema kusema kuhusu top scorer. Zingekuwa zimebaki mechi 10, my brother.
Off mic kuna
Ningesema hizi mechi 10 zilizobaki anakosa 5, kwake nafasi ni finyu. Kwa sababu unakumbuka Ntibazonkiza na Mayele aliachwa magoli kama 6 hivi. Kuna mechi hapa zinaenda mwishoni mwa ligi, kuna mechi alifunga hadi goli 5.
Si mechi ya polisi?
Piga 5. Tanda.
Tena ile mechi Mtiba kafika siku hiyo ya mechi.
Unaona kazi?
Ametoka zake Burundi hapo kafika siku hiyo ya mechi. Kaenda Chamazi kaenda kuweka 5.
Kwa hiyo sasa Soa bado ana nafasi. Kwa sababu anaweza akaja mechi 3 akapiga hat-trick moja, mechi nyingine akafunga goli moja, akamesha fidia. Kwa hiyo itategemea wenzake wanafunga vipi. Ila ukisema mfano wa Dube bado yuko safe.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Yaani Dube sio clinical finisher. Kwa Dube anaweza akatangulia mechi 5, Soa akaja akakuta akapita magoli 3, mawili, akiamua kufunga anaweza akamkuta.
Sawa, hebu tumtazame Khalid Aucho. Naye yupo kwenye hizi adhabu ambazo amekutana nazo. Licha ya ubora ambao tumekuwa tunamsifu, lakini amekuwa na makosa mengi mengi tangu akiwa Jangwani na hadi amefika Singida pale. Bado makosa yake yanajirudia, lakini hayamtoi kwenye ubora wake na kuimbwa moja ya wachezaji bora tulionao kwenye ardhi ya Tanzania. Nini hasa kinambeba Aucho? Oruma. Au haya makosa ni mara chache sana, ila anayoyafanya uwanjani kusaidia timu ni makubwa kuliko makosa anayoyafanya.
Of course. Yaani haiwezi kuwa ni mchezaji kwamba awe na matukio mengi ya hovyo, si ndio, kuliko matukio mazuri ambayo ameyafanya. Nafikiri hiyo haiwezi hata kina hao Mario Balotelli si nani, ukisikia wachezaji wa tukutu wana mengi mazuri waliowafanya kwenye mpira kuliko ni matukio mengi ya hovyo ambayo wameyafanya. Is it? Kwa hiyo quality ya Khalid iko pale. So hiyo tunaizungumza kwa ukubwa, si ndio?
Kwa kubwa.
Na mara nyingi iko pale na inambeba, lakini haya matukio mengine ya kukosa nidhamu, si ndio, yanaandamana naye, yanaenda naye, yani na possibly inawezekana ni moja kati ya vitu ambavyo vimewarahisishia Young Africans kufanya maamuzi juu ya Khalid. Umeelewa? Yaani vitu kama hivi vinachagiza kwamba yes, ana hii quality ambayo tunaizungumza, lakini mbona kama kasi yake inapungua, si ndio? Na kwa nafasi yake, si ndio, anaweza akatusaidiaje kama hivi tayari anakwenda kukosa mechi ngapi? 5, si ndio?
Tano.
Anakwenda kukosa mechi 5.
Tano.
Kwa hiyo
Na Kamelio kidogo.
na kuna Kamilio,
Cha usumbufu.
si unaelewa? Kwa hiyo watu wakienda kuingia mkataba na mchezaji, hivi ni vitu ambavyo wanaviangalia. So
Kama Suarez na Barcelona,
kama Suarez na Barcelona wakaweka na mkataba maalum, bwana uking'ata tena.
Uking'ata tena tu.
Hii imekula kwako hii.
Si umeelewa? Kwa
Nakuelewa.
Kwa hiyo unamaanisha Simba inabidi waweke hiyo kwa Soa.
hiyo hata Khalid
Simba inabidi waweke mkataba maalum kwa Soa, kipengele kinachomtaka awe na nidhamu.
ndio kumlazimisha awe na
Asirudie matendo ambayo si akiwa na michezo uwanjani. Akirudia tu wanamnyoa kwa mshahara.
ndio.
Hiyo itakuwa imemsaidia. Sasa Abisai, kwani Khalid Aucho tukirudi kwake, tukae chini tumtazame sasa. Kinachosababisha kuwa na makosa haya kupiga viwiko ni upepo unakuwa umekata kwamba pumzi hana ya kukimbizana, sasa option iliyobaki mimi acha niruke naye, au ni nature ya Aucho ambayo yuko nayo tu kwamba hata akiwa same safe kama ambavyo sema bwana Soa, ni hata kama mpira upo kule analianzisha huko.
So
Aucho huyu ni nini, ni nani na anachokifanya ni kwa nini?
ile ni nature yake.
Ni nature yake toka akiwa huko Uganda,
Ile ni tabia ya mtu. Tabia ya mtu manake marudio ya matendo au maamuzi kwenye kitu kile kile cha kufanana. Ni tabia ya mtu. Sawa? Aucho ni mchezaji ambaye ana panic baada ya kushindwa kufanya tukio fulani. Sio, unaelewa?
hapendi kushindwa. Akishindwa analazimisha ushindi kwake kilazima.
Sasa mimi nitakupa matukio. Mimi ni mchambuzi pekee nakwambia hapa Tanzania niliyemfanyia tafiti Khalid Aucho kwenye madhambi anayofanya 31.
Na akaadhibiwa kadi za njano 5 tu.
Hiyo msimu gani hiyo? Mengi sana. Msimu uliopita akiwa Yanga Afrika.
Msimu alomaliza Yanga. Akiwa Yanga.
Hiyo msimu uliopita hiyo.
Ananibishia takwimu apande hapa aje nayo.
Hebu tuanze nayo taratibu kwamba alifanya
Kokote pale. Nimeona makosa 31 ya Khalid. Kadi za njano alipewa 5 tu. Na kwenye haya 31, 23 alikuwa anastahili kadi za njano.
akiwa Yanga ujue.
Khalid amelelewa na waamuzi.
20 ngapi? 23.
Khalid amelelewa.
Maana 8 kadi nyekundu.
Maana sisi zinajirudia. Alafu kwenye mechi ana wastani wa kufanya foul za kadi 3 kwenye mechi moja. 2 zinakuwa za matumizi ya nguvu, excessive force, wastani wa Khalid. Sio, umeelewa? Waamuzi wa ligi yetu wamemlea Aucho mpaka hapa alipo. Walikuwa wanamuogopa kwa sababu alianza timu kubwa, walikuwa wanamuogopa kumwadhibu kwa sababu alikuwa anaimbwa. Kwa hiyo walikuwa wanamuogopa, waamuzi walikuwa wanamuogopa. Tukio hilo akifanya Khalid, anafanya mchezaji mwingine mapema sana.
Sasa alikuwa anamuogopa Khalid, alikuwa anaiogopa klabu aliyokuwepo, kwa sababu mbona huku ameanza tu mapema kuruka naye.
Vyote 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 tunatumia ile neno la kumlinda. Si mnasemaga hiyo? Mchezaji bora sijui nyota analindwa na waamuzi, ndio mnavyosemaga? Sasa Khalid ndo zake. Why anafanya hizo foul? Moja nimekwambia ni tabia yake. Kuna siku mechi ya Coastal na Yanga, mechi kubila bila, mtafute mtafute, anataka mpira afanye jambo, yule ajibu akauchukua akautoa. Yaani Aucho anataka kuchukua, ajibu akauchukua akauficha hivi, afa akauacha kama delay tactics. Yule Aucho akamfuata akampiga kiwiko.
Ajibu migomba.
Ndani ya sekunde tu kasha panic, kampiga kiwiko. Ajibu chali. Refa kaja akawatenganisha, kampa yellow Aucho. Kamati kama hivi imerudi. Khalid Aucho mechi 5. Kipindi kile adhabu ilikuwa 500,000 nadhani.
Mechi tano, msimu uliopita mechi tano zilikuwa zifiki.
Zilikuwa 3 na 500,000.
Yeah.
Khalid akapewa hiyo adhabu. Afine. Sio? Hii inatokea kwa ukubwa ni mara pili. Tena hilo tukio mimi nilikuwa nasema linamfanya astahili kuwa mchezaji bora wakati watu wanazungumza tuzo tuzo, kwa sababu ya tukio kama ile ambayo sio la kiwana michezo, linamchafulia. Kama ile la Miguel mtaka kumpiga coach refa.
Refa.
Sio, umeelewa? Sasa amefanya tena this time. Hivyo hivyo. Adamu kashambulia mpira, atakushindana nguvu kidogo, amemkosa, kamfuata nyuma, kampiga ngumi, imetokea hapa mbele hivi, afa akamsukuma. Chali mchezaji. Kwa hiyo huyo ndo Aucho. Sio, umeelewa?
Ndio.
Ila alipokuwa Yanga madhaifu yake alikuwa anafichwa zaidi.
Na Yanga.
Na ukubwa wa timu. Yes. Na ukubwa, mimi nakwambia ukweli, sibabaishi, na ukubwa wa timu.
Ndio.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa yupo Singida. Sisemi kwa sababu yuko Singida basi watu watamuonea, no. Ni kwamba
So possibly kwenye hizo fall ambazo umezizungumza, kama waamuzi wangesimama kwenye haki, inawezekana Yanga asingekuwa bingwa mara 4 mfululizo.
Sasa kukosekana Aucho na timu kufungwa ni kitu kingine. Kwa hiyo siwezi kusema hivyo.
Hata ameuliza tu.
Siwezi kusema hivyo.
Sasa kwa sababu naangalia
Yeye kupewa red card kwa sababu kuna mechi alikosekana. Yanga akamtumia Abuya akacheza akashinda. Alikosekana muda mrefu tu.
influence, of course kuna hizo mechi ambazo Abuya amecheza, lakini naangalia influence ya Khalid kwenye hii dominance ya Yanga kwa misimu 4.
Acheza vizuri tu.
Alafu kama umehesabu ukubwa huo,
Jibu zuri ni kwamba asingekuwa hivi alivyokuwa. Jibu zuri ni asingekuwa hivi alivyokuwa yeye, kwa sababu angebidi abadilike. Unajua Aucho ni mzito kwa sababu ana mwili mkubwa, Hafiki kwenye matukio haraka. Ndio maana anapenda kuwa na maarifa ya kusoma hatari na kusimama kwenye eneo ambalo anahisi mpira hautokuwa mbali na maeneo haya ili iwe rahisi kufika. Lakini pia hana kasi. Wachezaji wenye kasi wanamkwaza. Ndio maana hawezi kumkaba Mpanzu au Mutale. Hao wote washampa kadi ya njano kwa mechi zaidi ya moja. Unaelewa?
Kwani Oruma wewe unataka uniambie
Kwa hiyo sasa yeye atakuwa anasema Wilson kwamba anaweza akawa Aucho rafu zake nyingi nimekwambia matumizi makubwa ya nguvu.
Sawa.
Sawa? Ile zile tackling za hivi sio mara nyingi, sababu anaweza akafanya hivyo asimpate mtu, mtu yuko quick. Ila akikukuta umempiga chenga, excessive force, mtu anaanguka, ambia refa vipi, nguvu kubwa hii. Refa anainuka, watu wanamfuata refa, au mikono mikono hii.
Au hapo.
Sijui unaelewa. Ile hivi hivi au usinisogelee.
Ndio.
Anazo sana hizo. Kwa Kwa hiyo waamuzi wamekuwa wakimbeba, ila sio mchezaji wa timu ndogo.
Sawa, manake kwa adhabu hizi ambazo zipo Oruma zinazoendelea kutolewa na kutoka, kama zitakaa hivi kwa msimu mzima, huenda tukampata bingwa ambaye ni nje ya Kariakoo, tofauti na kasumba ya kwamba waamuzi wapo kwa ajili ya kumtengeneza bingwa misimu ya nyuma huko atoke Kariakoo.
Hapo hapo ulipo.
Sawa, mpira umeshinda, adhabu zimekuwa kali, waamuzi wako macho macho kweli, hawafikiki. Ndio niambie, bingwa tunaweza tukampata nje ya Kariakoo?
Inawezekana kawa ndani ya Kariakoo lakini tukapata bingwa halali.
Hatujawahi kupata bingwa halali miaka ya karibuni.
Sinakwambia?
Ndio unamaanisha hivyo? Unamaanisha hatujawahi kupata bingwa halali?
Shehe, kwa haya madudu ya waamuzi mara nyingi tunapata bingwa ambaye sio halali.
Mfano msimu jana bingwa alikuwa halali sio halali?
Mara nyingi tu. Mara nyingi tu.
Mfano msimu upi sasa Oruma, nikuelewe na mimi ni calculate nikuelewe.
Yaani mara nyingi mimi hapa nishe kuja hapa mara nyingi nimewaambia watu, si ndio? Nikasema Azam pamoja na investment ambayo wameifanya, pamoja na ukubwa wa kocha ambaye wamemleta, si ndio? Lakini mimi siwapi nafasi ya kushinda ubingwa kwenye ligi hii kwa sababu Azam anaweza kudhulumiwa hata mechi na Namungo.
Azam.
Si umeelewa?
Siku ile ulisema mashujaa.
Ni timu hizo.
Ulitumia neno mashujaa na kunukuu.
Yani Mashujaa na Namungo. Azam hizo mechi anaweza kudhulumiwa fresh tu, si ndio? Lakini ni nadra kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuona hawa mabwana wa Kariakoo wanadhulumiwa na hizo timu.
Nakuelewa.
Si unaelewa? Yaani ni ngumu kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Si unaelewa? Kwa hiyo kama tukienda hivi kwamba kila ameingia Simba watu wanakata nyuma ya shingo, ameingia Yanga watu wanakata nyuma ya shingo, kuna nafasi kubwa ya kupata bingwa genuine kabisa. Nafasi hiyo ni kubwa, genuine kabisa.
Kupata bingwa?
Wewe umesema nje ya Kariakoo. Unajua hizi adhabu zinaenda na tabia zake. Wachezaji wakishajua refa wa leo ni anatoa kadi, wanaanza kubehave.
Ndio.
Si ndio hivyo? Mnaikumbuka mechi ya Zanzibar ya Singida na Yanga? Aucho alitakiwa apate kadi nyekundu, yule Damaro alitakiwa apate kadi nyekundu, Prince Dube alitakiwa apate kadi nyekundu. Mwamuzi alimeza filimbi. Lakini mechi ilivyoanza, kipindi cha kwanza alikuwa anazitembeza sana. Ilipofika dakika 30 na kitu, wale watu wote ambao wanafanya matukio waliona mimi niko danger hapa. Nikistrike tu vibaya namaliziwa. Bana baadaye walikuja walicheza mpira. Ika kama ni faida kwa mwamuzi. Ila sasa kwake ilikuwa changamoto kwa sababu wapo wachache ambao waliamua kufanya matukio mengine licha ya kuwa na kadi, alishindwa kuamua. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kujibu swali lako ni hivi, kama umemuuliza Wilson. Kama waamuzi watakuwa wanaenda na haki, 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 na wachezaji wa Simba na Yanga wakaacha kufanya matendo kama haya, si ndio hivyo? Uwezekano wao kubehave kuhusiana na matendo kama haya utabadilika. Yatabaki tu kwenye wao kutafsiriwa matendo yao inavyopaswa kuwa. Kuna muda mpira unaweza ukatoka wa Simba, mwamuzi akawa kama hajauona hivi, goli kaingia. Timu pinzani itamfuata, itamuuliza, abadilishe maamuzi. Si ndio hivyo? Afu imeisha. Ila Simba anaweza akafanyiwa hivyo. Ile nguvu atakayomwandama hata kama ataruhusu hilo. Kibinadamu tunaweza nisiwe mimi niko sahihi, naweza nisiwe sahihi, ni mtazamo. Ila utaona mwamuzi baadaye anafanya tendo la kukuacha mdomo wazi, ni kama analipa fadhila kwa tukio alilofanya kimakosa kuigusa Simba au Yanga.
Sawa.
Unaona mbona kama ana compensate tena baada ya wachezaji kumshautia akafanya kitu. Nchi hii ukiwa Simba ukiwa Yanga unaweza kuongea na mwamuzi kwa sauti ya juu, mwamuzi akatulia kana kwamba wale wachezaji mabosi zake. Lakini ni mwiko wachezaji mnaotoka nje ya hizo timu kumfuata mwamuzi kulalamika kitu chochote. Wewe ni kadi ya njano, kama uko na njano utapewa nyekundu. Kwa hiyo kuna utofauti wa waamuzi kuhandle wachezaji wa Simba na Yanga na hizi timu nyingine. Kwa sheria hizo hizo
Sawa.
Na waamuzi hao, unajua waamuzi hawa ni washikaji zetu, ni ndugu zetu.
17.
Ukizungumza nao wanakuambia wakati mgumu ambao wao wanakuwa nao kiwanjani ni wakati ambao mechi inaendelea, halafu mechi iko draw. Yaani timu za Kariakoo hizi zinacheza na timu nyingine, si ndio? Alafu hiyo mechi bado Yanga au Simba hajapata bao, ndo wakati ambao wao wanakuwa na maisha magumu kuliko wakati mwingine wowote.
Sawa, naitwa Wilson John Oruma na Abisai Steven Junior Kachero wa kimataifa. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko. Asante kwa kuimaliza pamoja saa ya kwanza, na kaa tayari tunaanza saa ya pili kutazama madini ya kimichezo ambayo tupo nayo hadi saa 9.